Bali wangoja, wangoja nini? Wangoja, wangoja nini? Wakati umepita. Wangoja, bali wangoja, wangoja nini? Wangoja, wangoja nini? Wakati umepita. Wangoja. Haleluya.
Asante SA, please save our time. Najua wakati huu mafuta inatuletea shida, so ni vyema watu warudi nyumbani mapema kwa sababu ya mafuta. Mami mwane kabisa kuroni. So unamuyota. Tuharakishe kidogo kwaya. Saa 9 hivi inafaa tukuwe tunarudi nyumbani kwa sababu ya means of transport. Sauti ya kwaya mko chini, inua sauti kidogo, pia tutembee kwa haraka kidogo.
Haleluya, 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 haleluya. Mbele yenu ni kwaya ya Kibwareng tayari kwa wimbo, na tutapata mengi kutoka katika wimbo, na ni wimbo wa baraka na furaha. Karibuni sana. Baraka nyingi, baraka
Asante kwaya, asante, asanteni sana, asanteni. Mimi naitwa Jackson Kibiego Tuwei, nikiwa waziri wa Wizara ya Usalama. Wacha nitambue tu wenzangu kidogo. Caleb, ofisi ya media, sema tu
Caleb Odhiambo, idara ya Media Nineveh Headquarter.
ndugu yangu kit agenge sikotaren SA baada ya kakwamda laitoriat anan askofu komakikat tugul inendet atya kotar tuyet koyeyeligei kolen kiwek sherehe nebo betutab raini. Abwoti kakonam network. Mama nenye ko kakotar kityo kwamdoi komakeng'etyo tugul sikikat inendet. Yekakikat kokoeligei kolen kwendi kotoche ki kot komi beek ama kole kopelpele olep kaptumbo kiwek as nyikechikit sabwet. Maunoto nye? Kakaweke shortwave, nilirudi medium wave kwa sababu hii ujumbe ilikuwa tu ya hapa, si ya watu ya kule. Makaonam network. Bas, asante SA.
Asante sana ofisi kuu, karibu. Karibu kuhani. Karibu. Karibu. Koroma uyate.
Baba wetu Dr. John Muresa Kivuli, kiongozi ya Israeli Nineve, ndiye bishop mkubwa, tena ni kuhani mkuu katika Israeli nzima kote duniani. Hamjambo? Hamjambo makohani. Haya makohani, hebu simameni kidogo.
Ndio mimi tarudi pande makuhani. Oh, nyinyi ni wawili. Tutaongeza wengine.
Kwa majina ni Jengwa Thomas, nikiwa kohani mdogo katika ofisi ya askofu wetu mkuu. Simebarikiwe.
Kwa majina naitwa Philip Odando, nikiwa kohani wa Africa Israel Nineveh Church, mmoja wa kohani wa Africa Israel Nineveh Church. Asanteni.
Haleluya. Hamjamboni wote. Ochamoge tugul. Ochamoge. Habari zenu? Iko na furaha. Haleluya. Agenge Israel. Agenge Israel. Agenge Israel. Ili agenge Israel. Hapana imba sasa wale wa Kipsigis. Nyinyi anaimba nyimbo yenu pande hii. Haleluya. Hawa wanasemaga namna hii. Agenge Israel. Agenge Israel. Agenge Israel. Agenge Gitio. Au si namna hiyo? Israel ya Nineve. Israel ya Nineve. Israel ya Nineve. Agenge Gitio. Au si namna hiyo? Hiyo si lugha yenu. Hamjambo sana. Mimi na furaha. Nikisimama hapa nitasema jina langu tu, maana nataka letea neno ambaye Mungu ameweka pale vizuri. Nataka kuendelea naye kwa kuongoza moyo ya watu wake katika area hii. Haleluya. Asante Bwana Kohani kwa kuingiza neno hii katika boma yako katika area hii. Haleluya. Maana ni vigumu maneno hii kuendelea nchi yote, lakini kwa sababu mimi nasimama hapa nitasema kidogo tu. Wakati mimi ameingia katika kanisa hili ya Israeli, kunayo nyimbo ingine aliimbwa kwa Kijaluo, nasema namna hii: rori wowa mabere rori wowa polo rori wowa mabere rori wowa erori wowa ginandi rori wowa polo rori wowa ginandi rori wowa. Haleluya! Wakati hiyo maneno ya Israeli bado kuingia hata kwa Kipsigis, hata kwa Wanandi, hata kwa nchi zote. Lakini sasa inaonekana Roho ameshatangaza mapema, roho yake ataunganisha dunia zote kwa kitu kimoja. Haleluya. Sasa naweza jua mimi ni Mjaluo, mimi ni Mwisraeli. Mwisraeli kisha kuona ni Israeli. Haleluya. Wacha tutaita majina ya watu kadhaa, maana Baba amepatia mimi nafasi ya kuita jina ya watu hawa, lakini kama mimi naita wewe, hebu kuja na simama hapa. Unasikiza mimi vizuri? Basi sasa nitaita jina ya Rebecca Murei. Rebecca Murei iko hapa. Rebecca Murei, hebu kuja mbele hapa. Mimi ndiyo naita wewe, maana Baba ndiyo naita wewe sasa, si mimi. Mwingine mpataye Pastor Samuel Msungu. Pastor Samuel Msungu iko wapi? Simama hapa. Pande hii bwana. Wewe bado unapiga picha. Ni wewe ndio unatakiwa kupigwa picha leo. Haya. Mwingine Stephen Amsune. Ni wapi yeye? Wapi Stephen? Amgune wapi? Mwambie yeye aje hapa mapema. Iko nako. Wewe iko nako. Wapi ko? Hayuko hapa. Basi kuja hapa. Leo hii wewe iko na vita hapa. Ya mkunini ni yako. Eh? Utapelekea neno leo nabadilisha jina. Wapi hawa? Wapi pastor nini uko yule? We utasimama kwa niaba yake. Ni sasa Baba amepatia nyinyi jina lipya. Jina lipya sasa nyinyi ni makohani. Unakupenda? Unapenda? Salamu Baba kwanza, alafu salamu watu.
Hapana, huyu kwanza. Salamu tu, sema tu maneno. Sema tu maneno. Haya, asante, asante. Asante mama. Leo wewe ni kohani, mwambia watu salamu watu wote, leo wewe ni kohani. Ochamoge, ochamge, chamge. Ndio. Yes, asante, thank you. Na wewe?
Pamoja na makohani wote, ma chief ministers wetu, mama sub county na pastors wenzangu, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Jambo jambo tena, jambo ya furaha, mkutano kwa jumla, pamoja na marafiki wangu, pamoja na mji wa Haruni Rugut ambao umebarikiwa kwa siku ya leo. Napenda kuwabariki kwa salamu katika jina la Yesu. Jambo jambo tena, jambo ya furaha. Bwana Yesu afanye nini? Nasema kweli, mji wa Haruni ulikuwa rafiki yangu, tena nimepata jina safi katika mji wake. Wacha Mungu akawabariki.
Baba Askofu na viongozi kutoka makao makuu na wengine na wote ambao wamewacha shughuli zao kwa ajili ya siku ya leo, ningependa kuwasalimu hamjambo. Ai, Bwana asifiwe. Nasema kwamba ni asante katika Haruni ni rafiki yangu, na tena pia Baba Askofu, kumbe bado unanikumbuka. Naona kwamba anaona Stephen inafaa awe kuhani katika idara yetu ya makao makuu. Si mimi nimeshukuru sana. Wakati Mungu bila kuzingobi kidogo. Asante sana. Na mimi pia hata nikiwa kuhani vile ambapo nakuwa kuhani hivi, hata vile niko mchungaji, sikuangi mchungaji kwa sababu niko bure. Niko na yule ambayo ananilinda tena pia asalamu yangu. Asante sana.
Na Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Mlembe wote, jambo wote, jambo ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano ya leo iliyokaliwa kwa mji wetu wa Baba Haruni Rugut, wote Bishop na makohani wote, Mama Marijoni, mapastasi wote, makarani wote, wacha tusalimiane katika wema wa Bwana. Mlembe bosi, mlembe kandi, mlembe jumwami, walikosa haleluya. Sana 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 sana. Wacha nisemako hii neno kidogo. Meye mundu muya dodo, meye mundu musha dodo, meye mundu musha dodo, Yesu ombeye nitalisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyimbo inasema leo nimekuwa mtu mpya. Yesu amenipatia jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo sana, jambo ya Yesu. Asante sana. Mimi ndiye mke wa huyu mwanaume. Ko nani sasa? Nitasema ko nani? Ko kwa. Asante sana, mbarikiwe wote.
Haya, asanteni, rudi kukaa sasa, maana kuna kiti kingine anaweza kuwekea nyinyi kiti hapa juu. Haleluya, haleluya. Si niko na furaha, lakini kila nchi kama amepata kitu lazima ulinde nyinyi wenyewe, si namna hiyo? Maana utawala ya Israeli sasa nakusaidia sehemu hii, lazima nyinyi mlinde. Bwana Rugut, wewe sasa si Mnandi, wewe ni Mwisraeli. Tena wewe si Mwisraeli pekee, wewe ni ya watu wote. Sasa utasaidia watu wote na maneno, kila kitu. Mimi sasa hakuna cha kusema tena nyuma ya maneno yangu hiyo. Haleluya. Mmekubali tuingize neno la Bwana Yesu Kristo katikati yenu? Mmekubali? Hata wageni wana mmekubali? Asante. Mimi nataka kuingiza baba wetu.
Atakayekosa ni nani? Ni mama au ni mzee? Kwa sababu hujui kama mtoto huyo atakuwa mfalme, hujui kama yule ambao unataka kutoa ndio atakuwa president wa Kenya ama MCA wa hapa. Na sasa ukishatoa mtoto utaitwa manyanga. My God, mbona mmenyamaza?
Yule ametoa mtoto kwa kuua na yule amezaa kamili, wote ni wamama. Hata kama sura yako inakudanganya, unajipaka ambi, watu wajue ni msichana. My friend, you are no longer msichana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja kweli? Lakini watu wanaoharibu wengine ni marafiki, wanayepoteza wengine ni marafiki. Kuanzia leo, kama una rafiki ambaye ni mbaya, wachana na yeye. Rafiki mbaya ni yupi? Mko na pesa, mkienda safari, wewe unanunua chakula, mnanunua miwa mnakula, mnanunua raboni mnakula, ukipata kitu wewe unanunua mnakula. Yeye akifika mahali, yeye hawezi kununulia. Mmeenda safari ya kwanza, anafanya hivyo. Mara ya pili anafanya hivyo. Hata akiwa na pesa ukimuuliza nikopeshe tununue hii, hataki. Wewe huyo bado unafanya naye ni nini? Ni rafiki kweli? Mkienda mahali yeye hawezi kutoa hata ndururu. Wewe ndio kubeba yeye kwa pikipiki. Hata vile mmekuja hapa anangojea tu wewe. Hata sadaka ni wewe. Huyo rafiki aina gani ambaye hata siku moja hawezi kupa sadaka? Bado nangoja nini naye? Huyo ni pepo kwako. Haleluya. Tunasikizana kweli? Rafiki ni yule ambaye rafiki ni kuwepo, mimi nikiwa na shida unisaidie, na wewe ukiwa na nifanye nini? Nikusaidie. Sio kuwa kupe. Wewe ni kupe. Na kupe si rafiki ya ng'ombe. Sasa wewe ndio ng'ombe. Na yeye kupe kwako, unafurahi tu. Hata kama ni mkulima asaidie ng'ombe, alete dawa aweke kwa kupe. Sasa mimi ni mkulima, nimekuja kusaidia wewe, kama kupe yako kwako nimeweka dawa. Wakati tunapigana na ndugu zetu ambao ni wengine Rugutu wakiwa pande ile nyingine, kabla hajarudi, walikuwa wanasema Mweresa amekwamia ng'ombe, na hiyo ng'ombe tulichinja kitambo, ako tu kwa kesero, atajipata tu amekufia kwa kesero. Yaani ati walichukua ng'ombe yote wakatoa Nineve. Sasa yeye imebaki tu ni ngozi. Sasa mimi nitakaukia tu kwa ngozi. Hata Rugutu ako na testimony nzuri, anajua Nineve ni Nineve, si vile walikuwa wanafikiria. Nikimwambia Rugutu atoe testimony saa hii, hata mimi siwezi kusema, atasema Rugutu, niambie kwa huko kule kulikuwa namna gani, atasema. Najua hiyo inasaidia, nikitaka kwenda huko nitasema, ai, mahali Rugutu alitoroka karudi, wache nikae tu hapa. Hata Rugutu najua mlinisaidia, sikuwa najua maana Nineve. Wajua nilikuwa nafikiria hapo ndipo babu yangu, nilizaliwa hapo, wacha nikae. Lakini wakati mlianza kusema hapo ni kwenu, ndio macho ikaanguka. Heje heje, hawa jamaa wanasema hapa ni kwao, wacha ni kwao. Ndio sababu nikabaki hapo. Bwana sifiwe. Adui pia anakusaidia. Hata wamama, kama msichana anatongoza bwana yako, anakusaidia kuambia unajua kuna bwana mzuri, linda yeye vizuri. Na kama sasa mnatembea na bwana yako na hakuna msichana anamwangalia, ujue hujaolewa. Na wewe bwana unatembea bibi yako hata hakuna mtu anamwangalia. Wewe kuna bibi kweli? Mbona mnanyamaza? Huu ni ukweli wa maisha ya hapa duniani ambayo huwezi kusema ati hujui, hatuwezi kusema hutaki kukaa hapa duniani, utakaa na mambo haya yatatokea, lakini lazima tupite ndani. Imani tusongeshe, tuende mahali pengine. Hilo ni neno la Bwana. Sasa acha tuangalie katika Biblia yale ambayo nilikuwa nimeenda kwa Waebrania, nilikuwa nawaambia tu msingi wa kujua ukuhani ni kitu muhimu, na Yesu Kristo ndio kuhani mkuu, na sisi ni wakuhani ambao wanafanya kwa niaba ya Yesu, si mtu mwingine, si kivuli, si mimi. Yesu ambaye niwaonyesha kitabu chake Waebrania 4, huyo ndio anafaa ufanyie kazi Bwana Ruguti, sio mimi. Huyo ndio mzee alisema wewe ni wa Kristo, watu hao wote wahudumie, bila kusema wewe ni Mwisraeli, wewe ni wa Kristo, unafanya ukuhani wa Yesu Kristo. Amen. Na hiyo watu wa area mkielewa hivyo, mtachukua Ruguti ni kuhani wenu nyinyi nyote. Ukiwa na shida, kuja kuombee.
Usijali, atakuombea kama kuhani wa Yesu. Mnisomee kitabu cha Methali 27 mstari wa 14. Methali 27 mstari wa 14. Nani amepata? Nataka nisome mstari alafu I go to other verses kwa sababu watu wengine wanaenda mbali. Jana ilibidi nitume 14,000 ndio sasa Kibiega niletee mafuta, la singekuwa hapa. Sasa sijui alisema alipata wapi, sijui uko wapi, ndio akaniletea. Ndio. Yes. Sasa akaniletea, nikamtumia 14K, nikamwambia enda niletee mafuta, la sivyo asubuhi ungesikia nakwambia Rugut, tunajua nilikuwa nataka kuja lakini petroli hakuna. Sasa ambia watu wote wafanye nini? Waende. Saa hii mngetoka hapa mnasema huyo mtu mbwa kabisa, stupid man, mwongo. Si mwongo, ni shida iko. Kwa hivyo sitaki mkae hapa wengine mkose kufika nyumbani ati oh, nilikuwa nazungumza kupita kiasi. Na ujue kutofanya mpango kwa sababu kuna wengine hawatafika nyumbani. Kama mimi nitakulia hapa kabisa nikienda, lakini kama hakuna nitaendanga tu. Bwana sifiwe. Nani amepata mstari huu? 27 verse
Mithali 27 mstari wa 14.
14.
Mtu ambarikie mwenzake kwa sauti kuu asubuhi na mapema, itahesabiwa kuwa ni laana kwake.
Good. Huwezi kuamka asubuhi na kutoa sauti kubwa unabariki ndugu yako ama rafiki yako, wewe inahesabiwa ni laana, umelaaniwa. Rafiki yako hawezi kutangaza jina lako kwa watu ati amekubariki, hiyo ni laana. Biblia inasema hivi. Je, Biblia inasemaje kuhusu rafiki zako na rafiki ya baba yako? Unajua hii vijana mko hapa mnatupa marafiki ya baba zenu, lakini Biblia inasema usitupe rafiki ya baba yako. Kama sasa mmetupa marafiki ya baba yako, kama baba yako alikuwa na rafiki, huyo ni rafiki wa familia yenu. Hata kama baba yako amekufa, rafiki huyo ni lazima uendelee. Nisomee tena hiyo 27 verse 12. Verse 10, verse 10.
Mstari wa 10 nasema hivi: usimwache rafiki yako mwenyewe, wala rafiki ya baba yako, wala usiende nyumbani mwa ndugu yako siku ya msiba wako. Afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu aliye mbali.
Amen. Wewe ambaye msiba umekupata na unaenda kwa ndugu yako na umefiwa, hiyo ni laana. Biblia inasema usiende, wacha hao waje. Wewe ama nimesoma Biblia gani? Si inasema usiwache rafiki yako. Akishapata tabu, sasa wewe unamwacha. Usiwache rafiki ya baba yako kwa sababu amepata tabu. Rafiki ya baba yako ni baba yako. Rafiki yako ni ndugu yako. Amen. Alafu inasema usingoje wakati uko na msiba imekuangukia, sasa unaamukia kwa rafiki yako ama kwa ndugu yako. Wacha jirani ambaye yuko pale amshughulikie, yeye ndiye ataenda kuambia ndugu yako, ndugu yako amepata shida. Sio wewe utoke pale unapeleka ikwiri kwa ndugu yako kwa sababu amepata msiba. Wazee, mnanisikiza kweli? Biblia inakataa, it is wrong. Wache jirani yako akushughulikie, hata ndiye atapeleka report. Na wewe msiba umekupata, unaondoka kwako mbio, unaenda kwa ndugu yako na msiba uko nao, wanasema ni laana. Unaenda laani ndugu yako. Hiyo sio poa. Biblia ndio imesema afadhali jirani akushughulikie, upoe, ndio sasa mambo mengine yaendelee. Kwa hivyo ndugu akija kwako Na amepigwa ngeta, anatoka damu, aleta kisai hango hoho. Biblia inakataa usifanye hivyo kwa ndugu yako. Naona ni kama mmekasirika. Wasomea tu Biblia. Malizia. Nisomee Methali 17 mstari wa 17.
17 mstari wa 17. Mithali 17 mstari wa 17 nasema hivi: rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu.
Amen. Ndugu yako amezaliwa kwa siku ya taabu. Sasa kama unafikiri ndugu yako atakuwa rafiki yako, haiwezekani. Rafiki ni rafiki, mpendane hizo siku zingine. Lakini taabu ikifika, rafiki kando. Ndugu yako alizaliwa kwa ajili ya taabu. So ndugu yako na dada yako wamezaliwa na wewe kukusaidia wakati wa taabu. Ugunduwe nabe. Lakini rafiki yako mkule naye raha tu. Lakini wakati ikifika sasa umeoza, atatafuta ndugu zako. Hata stahimili. Atuka unda wale a. Kaliniba ndugu naye po nakabobe. Lakini mwingine hata mmepita ndugu yako atasema, ndugu yangu huyu hatuko unasikiza naye, lakini kwa sababu amekufa haidhuru, wache nisimame na ndugu yangu. Bwana asifiwe. Atasema maneno tu, lakini atakusaidia. Anasema ndugu yangu ulikuwa unakula vitu ukininyima, lakini sasa unaona umelala, haidhuru, wache nikutengeneze macho. Atasema tu, atakuja wakati wa taabu. Kwa ndugu yako usimlaumu akusaidii saa hii. Biblia haimruhusu hata kukusaidia, inamruhusu tu aje wakati wa taabu. Lakini kama anakusaidia kama ngali mko hai, Mungu ni mwema, anakupenda. Kama ndugu yako anakusaidia saa hii, he is your friend. Uko na neema ya kutosha my friends. Lakini Biblia inasema kwamba hakusaidia wakati wa taabu. Wewe pambana mambo hali yako, yeye pambana hali yake, wakati wa taabu ndio mtaonana. Bwana asifiwe. Umeketi bwana? Kama umechoka, nisomee 12 verse 26.
12 verse 26, mlango wa 12 mstari wa 26 nasema, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha.
Bali njia isiyo haki na kuacha. The Bible says this: the righteous chooses his friends carefully, but the way of the wicked leads them astray. Watoto wako hapa ndio nataka kuambia. Wanasema, Biblia inasema kwa watakatifu wale ambao wanamcha Mungu wanachagua marafiki ambao hawawezi kuwapotosha. Na ukiona mtu anachagua marafiki ambaye wanampotosha, yeye pia ni adui wa familia. Hata ndiye naambia watu mje kuiba, mama wamelala sasa mje kuiba. Ni mtoto wa nyumbani ndiye anafanya hiyo mpango. Sasa utajuaje mahali umeficha pesa mama? Isipokuwa mtoto wako ndiye amewaambia mje kuiba. Amen. Ukiwa Mkristo, chagua marafiki zako sawa sawa. Kama huoni mtu ambaye ako Israeli mzuri, si kuna Wakatoliki hapa Wakristo wazuri, si kuna Waanglikana hapa wazuri, si chague hao. Kuwa na mtu ambaye hata kupotosha. Kama ukipata Waisraeli hawa wote ni jangili, chagua wengine. But siwezi kuongoza majangili wote. Kuna wengine wazuri, labda macho yako ndio hayaoni. Yesu hata alisema wana macho, wana masikio. Naweza kumalizia sasa huu mstari mwingine.
Methali 18 verse 24.
18 mstari wa 24 nasema hivi: ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Amen. Hawasemi tuko na marafiki wanaoambatana na wewe kuliko ndugu. Kuna rafiki mmoja tu anayeambatana na wewe hata kuliko ndugu yako. Na kama wewe uko na marafiki wengi kwa mwili wako, Biblia inasema kata. Kata, wacha wabaki watatu wanne. Marafiki wengi watakupotosha na watakuangusha, watakuibia, watakuua. Kata, kuwa na rafiki tu mmoja au mbili tatu hivyo inatosha. Wengi unaweka kwa mwili wakupeleka wapi? Kwani wewe ndio unapendwa tu duniani peke yake? My friends, huwa naona watoto hata kwa nyumbani, mtu akipita mzito mnono wanacheka, ati kwako mera, kwako mera. Na huyo mtu hajamfanyia makosa na ni watoto. Akipita yule mwembamba kanga kanya, na wanacheka. Sasa unashangaa nani ameambia watoto? Unaweza kufikiria mtu amewaambia watoto. Unaweza kwenda kuanza vita na wazazi ukifikiria waliambia watoto maneno. Watoto siku hizi ni njuria, wanajua mengi kuliko miaka yao. Unafikiri anakudanganya na lala, kumbe anaangalia kwa ndani. Wala bavirukira munda. Bwana asifiwe. Tuwe chonjo. Na je, Biblia inasemaje kama wewe unajidai uko na boma, uko na bibi, uko na watoto, uko na bwana, uko na shamba, uko na nyumba? Biblia inasema uwe mtu aina gani? Tumalizie katika kitabu hiki cha mwisho. 1 Timothy chapter 4 verse 8. 1 Timothy chapter 4 verse 8. Yaani wale ambao tunajigamba, mimi niko na bibi, mimi niko na watoto, mimi niko na bwana. Nataka kuona Biblia inasema ufanye nini? Kujigamba kunatosha ama kuna kazi inafaa ufanye? Fanya tuone. Hicho ndio kitabu changu cha mwisho.
Timotheo wa kwanza
4 mstari wa 8.
4 mstari wa 8, maandiko yasema hivi: kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote.
My friend, unasoma kitabu gani? Timotheo wa kwanza.
First Timothy
1 Timothy chapter 4 verse 8.
4 verse 8, yeah.
Yes, rudia tena.
First Timothy chapter 4 verse 8.
Is that what you are reading?
Yes.
Okay, soma.
Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwapo baadaye.
Na Biblia yangu inasema tofauti. Is reading complete. Oh no, chapter 5, sorry. Nimesoma vibaya. 5 chapter verse 8, yeah. Huo ndio mstari ningesoma, lakini mko na benefit. Mungu labda alitaka mpate vitabu vingi. Hiyo kingine siwezi kuelezea, mjaenda kujielezea.
Mlango
Sasa 5 verse 8, yeah.
wa 5 mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Nipe hiyo Biblia yako nisome my style. Sisi wote ni wahubiri, lakini tofauti ambayo Mungu ametupa ni kwamba hata mkiwa pastors wote, Mungu amekupa wewe style yako ya kuhubiri. Huwezi kuwa kama mimi. Unajua, najua hii style nyingine ya sauti kubwa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. I know it. But si style yangu. Ni ya wale wanasema hallelujah. Na hii ni yangu. Na ukihubiri kama vile mimi nahubiri, hamtasikia neno. Hata mimi nikisema wewe unataka kutoa hiyo sauti kubwa, kuna wengine wakishapewa sadaka anatoa sauti kubwa.
Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kuombea na Roho wa Bwana atafanya kazi. My friend, hiyo si sauti yangu. Sauti yangu ni hata wakati Mungu alitaka kuzungumza na Elija, Elija anajificha kwa pango. Elija akaenda kujificha, akamwambia Elija, toka hapo, unafanya nini? Elija sasa natoroka, wana wa Israeli wanamaliza watu eh? Nimebaki mimi ndio nimetorokea pango. Akamwambia Elija, toka, toka ndani ya pango, kuja hapa nje. Elija akaja hapo nje, akamwambia Elija, shida yako ni nini? Ati mimi natoroka, hawa watu wanataka kuniua. Watu hao wanataka kuniua. Akamwambia Elija, nini unatafuta hapa? Baadaye Mungu alimwambia Elija, sikize. Elija mara ya kwanza anasikia mgurumo, mawe inaanguka chini. Hapo akatoroka mahali alikuwa ameambiwa simame, akahepa kwa sababu sasa mambo ni kubwa, naona hey, mawe yangu inaweza, mawe haya yanaweza kunipunga. Alafu dhoruba ikaja, dhoruba kubwa, pita hiyo moto, moto ukaja. Mungu yuko tu, lakini hajaanza kuzungumza. Alafu saa kidogo kasauti kakaja nyororo kadogo. Hapo ndio Mungu akazungumza. My friend, labda nangojea sauti kubwa. Mungu atakuja na sauti kama ya punda, na wewe unangojea sauti kubwa, ama atakuja na sauti kama ya mama ama ya mtoto. Sikiza sauti ya Mungu vizuri, imekujaje? Unafikiri inakuja kwa mungurumo? Sasa ndio Elija akagundua kumbe Mungu anaweza kuzungumza hata kasauti kanyororo. Alikuwa anafikiri tu ni nzito nzito au ndani ya moto. Sasa Mungu akapitia kwa Elija kupitia kwa kasauti kadogo, na akaja na kwa Musa kupitia kwa moto. My friend, Mungu amekujia kwako kupitia kwa nini? Kwa punda au kwa mtoto au kwa bibi yako? Huu mstari wa zaidi, narudia my style. Usijifanye ufundishe vile mimi nafundisha hapa, utaanguka. Wachana tu, chukua mafunzo yangu upeleke style yako na watu wataelewa. Lakini ati unataka kufanya vile bishop alikuwa anafanya kwa Rugut, na kuambia utaanguka, kuanguka kule hujawahi kuona. So wacha mimi niende na style yangu, lakini najua matunda iko. Siwezi kutoka hapa bure, kuna watu watabadilika. Sasa nimekanyaga hapa, siwezi kanyaga hapa na niende zero. Hata kama hutaogoka leo, lakini injili hii utakuja kusema wakati bishop alikuja kwa Rugut, neno lilinigusa. Hata kama huji kwa Israeli utabadilika, kwa sababu sizungumzi kwa nguvu zangu, ni za Roho Mtakatifu. Amen. Mstari huu wa 8 unasema hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake.